0.041 ni size gani ya plot juu sina beacons? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, 0.041 ni hiyo ni kama 50 by 100, lakini haijafika kabisa. So kama hii shamba yako, ujue title deed inasema approximate area. So 0.04 ni kama 49 by 100. Sasa unaponunua shamba ama plot, ni vizuri kuconfirm that beacons zako zimeaffirmiwa na geographical coordinates kama vyenye zimechorwa kwa approved mutation form ama the approved survey plan ambayo ni deed plan kwa cadastral. So usiishi shamba bila beacons. Beacons ndizo huwa hizo ni geographical landmarks ambazo zinaonyeshana kwenye your property lines zimefika, na ni lazima uconfirm chenye iko Ministry of Lands na chenye iko kwa shamba yako zinafanana. Sasa najua unashangaa, ai, tena Ministry of Lands? Yes, unahitaji kujua what the ministry has and chenye iko kwa ground iko salama, na ndiyo maana nikikuja kufanya hii assault beacon affirmation huwa nakuambia lazima kwanza tununue map, lazima tununue ile registry index map ama lazima tununue ile survey plan map. Umepatana? So hiyo ndio ujumbe. Sasa after tumenunua ndio tuta extrapolate the coordinates, alafu tutaweza kuweka in my precise machine ambayo inaitwa RTK. Unaweza scroll utapata my videos. After tumeconfirm tutakuja tu confirm na tukuwekee beacons. Usikae na shamba iko na title deed na huna beacons. Ni vizuri ziekwe. After zimewekwa pia lazima pia unahitaji beacon certificate. Beacon certificate ni a document ambayo ina hold water even in a court of law, ambayo huwa ina define that hizo beacons zimewekwa in the geographical coordinates kama vyenye zimewekwa kwa digital records ya Ministry of Lands. Na after umeachiwa beacon certificate, anybody mwenye anatoa beacon zako ama anavurugu ama anazialign, ujue hiyo huyo anafaa kupelekwa kotini direct, because the only person mwenye tena anafaa kutoa hizo beacons ni either kama kuna court order ama before kuna court order juu umepewa beacon certificate na nini, umepewa na surveyor anaye leseni, yeye ni yeye anafaa kujibu koti, waelezane na koti kwa nini amezieka hapo. So hiyo unajitoa kwa hiyo shughuli. Kama umenunua shamba yako, ni vizuri before ununue uconfirm your beacons. Kwa nini? Ili usikute kama huyu broker akikuuzia alikuwa anakuambia ni 50 by 100, lakini on ground si 50 by 100. Tulisema 50 by 100, hata kama let's ingekuwa imefika ikuwe 0.045. Wacha hizi yenye nasema 0.41. Si lazima ikuwe 50 by 100. Ujue title deed inasema acreage, na unahitaji machine ambayo itakwambia acreage inatoshana aje. Shamba ambayo imepita especially half an acre, alafu maybe iko places zimeinama, zimepanda, ama kuna miti, hawezi ona kona moja na kona ingine. Hizo sometimes huwa zina challenge, especially watu wenye wanatumia zile machine tulikuwa tunatumia 1994 ambao ni tape measure ama machine zingine. So hiyo ndio hiyo. Pata namba ya Njogu Surveyor, ni just tag, ni tag, nitaweza kuja kurudishia beacons kwenye ziko. Ntarudisha, nita confirm that Ministry of Lands map venye imesema nikuwekee kwa ground. So hiyo ndio namba ya Njogu Surveyor, wasiliana na mimi kama una swali yote land law consultation, ama kuna kitu ya shamba inakusumbua, ama umefind hii video maybe kuna mtu ako na shida fulani na anaweza solviwa na hii video yenye tumecreate ama umesikiza hapa, just click the video kwanza iweke in your favorite so that later utakuja nini, later utakuja utaweza kushare na utaweza kuwatch yote. Thank you.